Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi cha AfriChef, kipindi kwa ajili ya kufunzana, kupeana elimu kuhusiana na mapishi. Karibuni sana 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 sana. Leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa lengo lile lile tu la kujua jinsi gani ya kupika pishi la leo, na niko mimi hapa Mohamed Sultani Mdosi pamoja na mpishi wetu Siraj Saidi. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kutuambia leo ametuandalia pishi gani na linapikwa kwa vipi na viungo gani ambavyo vinatumika mpaka pishi letu linakamilika. Karibu sana, nikukaribishe mtazamaji. Hatuna mambo mengi sana zaidi tu ya kukupa elimu hiyo, na tayari mpishi wangu yuko hapa, maandalizi tunaona kwenye meza yetu hapa, lakini yeye ndio kutuambia leo tunaenda kupika kitu gani. Karibu sana Siraj, na moja kwa moja mwambie mtazamaji nini ambayo leo tunaenda kupika na vitu gani ambavyo vinahitajika.
Naam, karibuni sana ndugu watazamaji. Leo tunaenda kupika futari ya ndizi mzuzu.
Ndizi mzuzu.
Naam, tunaenda kupika ndizi mzuzu pamoja na nazi. Yaani tunasema ndizi mzuzu tunatia na nazi.
Mzuzu na nazi.
Nazi.
Haya, vitu gani ambavyo vinahitajika sana sana leo?
Ndizi mzuzu bwana hahitaji mambo mengi wala hahitaji vikorombozo vingi. Ili mradi yenyewe upate ndizi mzuzu zilizokuwa nzuri, upate mbivu, usipate mbichi.
Ziwe za kuiva.
Ziwe za kuiva, upate mbivu. Pia nina hiriki tu hapa kidogo kwa ajili ya hii hiriki ya unga imesagwa.
Ya unga hiyo ama ni ipi? Na vipi zile zingine za mbegu mbegu?
Hata za mbegu ukizipata ni nzuri, unaweza ukaziponda ukazichambua tu kidogo ukaweka ili upate ile harufu, ndizi ziweze kunukia.
Sasa
Na hapa ndo nina nazi yenyewe, tui la nazi.
nazi, tui la nazi.
Hii ndo tui la nazi tutakaloenda kutumia kupika hizi ndizi zetu. Kwa hiyo hatua inayofuata nitamenya ndizi zangu hapa. Kwa hiyo utamenya ndizi. Hili pishi bana ni la haraka zaidi. Umerudi bado kama dakika 15 hivi, usiwaze.
Naona mambo sio mengi. Linakuwa tayari lishaiva.
Basi wewe unaweza kama una ndizi mzuzu rudi nazo, basi wewe hautochelewa kupata futari. Ukipata na chai yako safi kabisa, unakuwa tayari na wewe miongoni mwa waliofuturu vizuri kabisa.
Alafu naona utatuelekeza kupika na chai ama vipi? Mbeleni mbeleni.
Basi naam, vipindi vijazo kijacho nitawaelekeza jinsi ya kutengeneza chai nzuri kabisa.
Chai mujarab tamu.
Kwa hiyo nikishazimenya ndizi zangu nitazikata. Hapa kwenye ukataji unachagua mwenyewe.
Utakavyotaka mwenye kukata.
Utakavyotaka mwenyewe kukata. Unaweza ukaipasua tu mara mbili kama hivi ukaiacha, nayo pia ni nzuri, lakini sasa mimi napenda nikate ndogo ndogo kidogo.
Shepu ziwe nzuri.
Mimi napenda nikate ndogo ndogo. Hizi bwana ndizi sifa yake bwana sukari.
Aha.
Hizi ndizi zina sukari nzuri sana. Kwa wengine wanaweza wakakaanga na futuru vizuri tu, lakini sasa leo sisi tunaenda kutia nazi. Naam, sasa hapa mimi nishamaliza kukata ndizi zangu. Sasa tuelekee jikoni ili tukakamilishe iftari yetu ya leo.
Na mtazamaji, tuende jikoni tukaona jinsi ya kupika ndizi mzuzu. Alafu pia nitakuuliza mbona watu wengi imekuwaje kunasibisha ndizi mzuzu na ndevu mzuzu? Wanaita mzuzu. Hivi kwa sababu gani?
Au kwa vile imeenda kwenye urefu wake imekuwa ndefu.
Ndefu. Haya, mtazamaji, tuende jikoni tukaangalie jinsi ya kupika.
Naam, sasa hapa tushafika jikoni kama kawaida yetu, na hii hapa ndo sufuria yetu tutakayotumia kupikia ndizi zetu.
Yes.
Kwa hiyo nitaweka hapa sufuria yangu kwenye jiko, kisha nitawasha jiko langu hapa kwa ajili ya kupika ndizi zetu. Naam, sasa baada ya kuwasha jiko nitachukua ndizi nitaweka.
Hamna mafuta tutumie.
Mimi tutazichemsha kidogo, sitotumia mafuta sababu tunaweka nazi.
Yeah.
Nazi tu.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukachuja labda lile tuibu, wenyewe anasema tui la kwanza, ukitaka ukachemshia, la unaweza ukaweka maji kama nazi hafifu, basi pia nayo ukachemsha, kisha ukaja ukaweka tui zito.
Yeah. Achemshe.
Kwa hiyo unaweka maji kiasi, si mengi sana.
Okay.
Weka maji tu kiasi. Hii ni pishi, ndio maana nikasema leo ni pishi la haraka.
Yeah.
Kwa hiyo utaweka maji hapa, bila kusahau kiungo cha jikoni. Hichi kiungo kinachokamilisha jiko lazima kiwepo.
Yeah, muhimu.
Hii chumvi, naweka chumvi nayo kiasi. Sitoweka sukari kwa sababu ndizi zenyewe zina utamu. Kwa hiyo naweka chumvi kidogo ili kupata ladha nzuri
Na kuna watu wengine hawapendi vyakula vyenye sukari sukari.
wenye sukari. Kwa hiyo baada ya hapo nitatia hiriki yangu sasa,
Ile mambo yanukie.
mambo yaende vizuri kabisa. Sasa baada ya kutia hiriki hapa, nitaacha ndizi zangu ziweze kuchemka na kuiva na maji yangu yawe yameenda chini kidogo.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa baada hapo nitafunika kidogo ili ndizi zipate kuiva kidogo.
Na moto unatakiwa uwe wa wastani tu, sio
Moto wa wastani ili zisije zikaganda chini zikaja kuungua.
na kwenye hali yoyote, jiko lolote, kwamba mkaa, kuni, la gesi ya kawaida, siweza ukapikia popote. Mtazamaji asidhani kwamba lazima tupike katika jiko kama hili.
Jiko lolote unapikia?
Ni jiko lolote, kifaa chochote ambacho tutaweza kupikia, mambo yanaenda vizuri.
Hapana, jiko lolote unapikia. Unapika. Naam, sasa hapa naona ndizi zangu zinaanza kuchemka vizuri. Utaziangalia maji wingi wake, utakuwa unaangalia maji yakishapungua kidogo, basi unakuja kuweka tui lako la nazi.
Sawa sawa.
Naam, hizi ndio maana nikasema leo pishi la haraka, halina mbwembwe nyingi sana jikoni.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ukishatengeneza tu ndizi zako ndani ya dakika 15 unakuwa tayari ushapata futari. Naam, sasa hapa naona maji yangu kidogo yashashuka. Kwa hiyo sasa napata fursa sasa ya kuweka nazi. Kwa hiyo baada ya kuweka nazi yangu hapa, utakuwa na koroga koroga kidogo ili nazi isiweze kukatika mpaka itakapoanza kidogo kuchemka. Naam, sasa baada hapa nitafunika kidogo ili kusubiri ndani ya dakika 15 ili iftari yetu iwe tayari.
Iwe tayari. Mtazamaji, tusubiri kwa dakika 15 alafu tutafunua sufuria yetu kuangalia yaliyomo ndani yamekuwa vipi. Futari imeshaiva na kama imeshaiva tuone inaonekana vipi. Tusubiri kwa dakika hizo huku mambo yakiwa yanaiva taratibu.
Naam, sasa zile dakika zetu zimeshataradadi kabisa na kwenda sasa kuangalia pishi letu.
Naam.
Naam, maji yamekauka vizuri kabisa, kwa
Tui zimeonekana zuri kabisa na ndizi kama zinavyoonekana.
nimekubali kabisa. Sasa hapa mimi hatua inayofuata nitapakua iftari yetu.
Hatua inayofuata ni kupakuliwa.
Naam.
Zishaiva.
Ishaiva kabisa, nazima tu jiko hapa na kwenda kupakua ndizi zetu.
Mashallah. Humo ni nazi tu, tui la nazi, tui la nazi, ndizi na chumvi, hamna kingine.
Tui la nazi na chumvi na hiriki.
Na iliki. Mashallah. Ndizi zimenyooka.
Hizi bwana ndo watu wanasemaga ndizi sukari.
Muonekano tu unaonyesha kwamba kweli hiki chakula ni kitamu.
Naam, sasa hapa bwana futari yetu ipo tayari kabisa.
Imekamilika. Naam, barabara kabisa. Mtazamaji, tayari ndizi zetu ndio hivyo zimekamilika kama unavyoziona. Ile kanuni yetu kwamba chakula lazima kiwe kitamu, kiwe na muonekano mzuri na kiwe chenye kuvutia, ndio hii hapa sasa ambayo unaiona chakula chenyewe unaona kinaita. Kwa hiyo jaribu kupika nyumbani leo na watoto waone watakifurahia ama wakifurahii. Usiseme tu kwamba nyumbani kwako ndizi hazipendwi. Ndizi unazipika pika vipi? Jaribu kupika kwa design hii, alafu tuambie kwamba je, kuanzia leo watoto hawapendi ndizi kwako ama ilikuwa tu ni mapishi ambayo walikuwa wanapika wameshayazoea. Hili ni darasa huru la kufunza jinsi ya kupika katika mwezi huu wa Ramadhani. Kila siku tutakuwa na pishi jipya. Leo tumekuwa na ndizi hizi, ndizi mzuzu zilizoivya, lakini vitu ambavyo vimetumika humu ndani ni vichache tu, si vingi sana. Tungemkumbusha mtazamaji vitu gani ambavyo vimetumika huko kabla hatujafunga kipindi chetu.
Naam, bwana kabisa, kwanza tumekuwa na ndizi mzuzu wenyewe, pili hiriki, tui la nazi. Tumekuja kuweka chumvi na maji, tumemaliza pishi letu.
Tumemaliza. Je, chakula hiki kinasindikizwa na kinywaji gani pembeni?
Hichi bwana, ukipata juisi sawa, ukipata chai ya tangawizi, chai ya maziwa, basi inaenda kabisa.
Aha.
Ukipata uji inaenda kabisa.
Uji. Uji mwembamba, uji gani?
Ukipata uji mwembamba au ukipata uji wa muhogo, wenyewe anasema uji wa muhogo wenye pilipili manga inaowashawasha kidogo, basi ndo nzuri zaidi.
Utakula mpaka utaomba, utasema po. Mtazamaji, shukrani sana kwa kutazama kipindi hiki. Kipindi hiki kinaisha, lakini mfululizo vipindi kama hivi vinaendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila siku tunakuwa hapa kwa ajili ya kupea darasa huru la jinsi ya mapishi. Shukrani kwa kutazama kipindi tangu tulipoanza. Nimshukuru pia mpishi wetu anaitwa Siraji Saidi, yeye ndiyo anatufunza mwanzo mwisho. Nishukuru timu nzima ambayo imeandaa kipindi hiki. Mimi naitwa Muhammad Sultan Mdose. Mpaka kesho insha Allah, endelea kutazama vipindi vya maendeleo hapa Africa TV. Kwa heri.